Uongozi huo umetoa kauli hiyo kwenye kikao cha kupongezana cha wafanyakazi wa hospitali hiyo kwa kutimiza miezi 6 ya utoaji wa huduma bora katika hospitali hiyo tokea kufunguliwa na kukabidhiwa zawadi kwa wodi bora ya wazazi. Aidha, Dr. Mwita ametumia nafasi hiyo kuishauri Wizara ya Afya kuwapatia mafunzo hasa katika kitengo cha maabara ili wafanyakazi wavitumie vifaa kitaaluma zaidi.
Kwa hivyo ni lazima tushukuru na tuwashukuru viongozi wetu kwa kushirikiana na sisi hata wakatufikisha hapa leo hii. Lakini shukurani nyingi kama mganga mkuu nizipeleke kwa wafanyakazi wenzangu.
Mfanye kazi kwa teamwork. Tusionyeshane kwamba mimi najua wewe hujui. Hii nadhani tuiondoeni, kwa sababu tukifanya hivyo hatujengi mazingira mazuri, tutajenga mazingira ya kufarikana na hatimaye anayeathirika ni mgonjwa.
Akitoa nasaha zake katika kikao hicho, afisa uendeshaji wa huduma za hospitali Dr. Omar Ali Mbarawa amesema mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miezi 6 katika utoaji wa huduma za kijamii yawe ni fursa za kukabiliana na changamoto za utoaji wa huduma bora za afya kwa wananchi. Hospitali ya Abdallah Mzee Mkoani imefunguliwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein na ikapewa hadhi ya hospitali ya mkoa na rufaa kwa kisiwa cha Pemba. Nikiripoti Raya Ahmada, ZBC.